Kwamba natengeneza muda niende kwenye maombi, natengeneza muda niende kwenye ibada, natengeneza muda niende kanisani. Jifunze kutengeneza muda kwa ajili ya Mungu wako. Unapotengeneza muda, unaonyesha kuthamini na kujali na kuheshimu na kujumuika pamoja na wale ambao mnaenda kukutana nao katika kusanyiko. Kwa hiyo kudumu ni kuhudhuria bila kuchoka. Lakini neno jingine la kudumu ni kung'ang'ania. Yaani mtu anayedumu maana yake ameng'ang'ania. Tunang'ang'ania. Tumeamua kudumu katika neno, tunaling'ang'ania neno. Tumeamua kudumu ndani ya Yesu, tunamng'ang'ania. Yaani Yesu ni wetu na sisi ni wake. Kwa hiyo ni ile hali ya kung'ang'ania. Lakini la mwisho ni kuendelea kwa moyo mmoja. Kwa hiyo Biblia inayofafanua neno kudumu limefafanuliwa katika mapana hayo, kuendelea kwa moyo mmoja. Katika mwanzo kama huu, changamoto ziko nyingi, ila tunahitaji kutiana moyo tuweze kuendelea pamoja kwa moyo mmoja. Na hata kama kuna jambo mnataka kushauri na kadhalika, unamwona mchungaji, viongozi watakuwepo hapa. Hivyo tuendelee kwa moyo mmoja, tutoe mawazo ambayo yatasaidia kulijenga ili kusanyiko na sio kulibomoa kusanyiko. Toa ushauri wa kulisaidia ili kusanyiko kuweza kwenda mbele. Lakini pia ile taswira ya nyuma usiendelee kuipa nafasi ndani yako. Katiba yetu ya Beroya huwa haihamishi mchungaji. Mchungaji huwa anahama, labda Mungu amempa maono ya kwenda kuanzisha kazi sehemu nyingine. Kwa hiyo adui asitumie picha ya nyuma kujaribu kuendelea kuiweka ndani yako kwamba inawezekana, inawezekana ndo yale yale. Hapana, tumeanza mwanzo mpya. Na ndio maana hapa ni Faraja Christian Center. Kwa hiyo tuendelea kupata faraja, kujijenga na kujifunza, na tutaendelea mbele. Katika huu mwanzo, sio kila mtu anaweza pia kufurahia. Wengine watakuwa manabii wa kutabiri kushindwa. Tutawaona, tutawaona, tutawaona. Hawatatuona sisi, watamuona Yesu.
Amen.
Kwa sababu tumeamua kumfuata Yesu. Kwa hiyo sema tutawaona, sema mtamuona Yesu. Kwa sababu kazi ya kanisa sio kazi ya mtu. Hii ni kazi ya Yesu. Yesu amelinunua kanisa kupitia uhai wake. Kwa hiyo tutaendelea mbele. Tunahitaji kushikamana na watumishi wa Mungu ambao Bwana amewainua kati yetu tuweze kupiga hatua kwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza kujiuliza, ili fundisho la mitume ni lipi? Ukitaka kuelewa fundisho la mitume ambalo lilikuwa likifundishwa kwa waamini, utalipata kwenye Waebrania 6:1 mpaka 2 pale utakutana na fundisho la mitume. Kwa hiyo mafundisho ya mitume yalikuwa ni maneno ambayo yenye msingi katika Yesu, yenye msingi katika imani, ambayo yalilenga kuwasaidia waamini kuweza kuendelea mbele na kudumu katika maisha yao ya imani. Lakini kuna Biblia moja inaitwa MacArthur Bible Study. Hii MacArthur Bible Study ni Biblia ya Kiingereza. Nilikuwa ninajaribu kuiangalia jana yenyewe, neno mafundisho ya mitume inafafanua ni mafundisho ya msingi kwa ajili ya ukuaji wa kiroho na ukomavu. Kwa hiyo MacArthur Bible Study inatafsiri mafundisho ya mitume kama mafundisho ya msingi kwa ajili ya ukuaji wa kiroho na ukomavu. Kuna ukuaji wa kiroho lakini pia kuna ukomavu. Yaani tunazaliwa katika imani, tunaendelea kupata mafundisho ambayo yanaendelea kutupeleka kwenye ukomavu wa kiroho, kwenye ukomavu, kwenye utu uzima wa kiroho. Ili uweze kuwa mtu mzima kiroho, unahitaji kutoa nafasi ya kujifunza neno la Mungu.